Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo ni tarehe 9 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022, zikiwa zimesalia siku 6 pekee kukamilika kwa dirisha dogo la usajili ambalo tarehe 15 ya mwezi huu wa kwanza kutakuwa hakuna la ziada kabisa juu ya masuala ya usajili. Ni dirisha ambalo lilifunguliwa tarehe 16 ya mwezi wa 12 na tarehe 15 ya mwezi huu tayari litatamatika. Timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC Tanzania na ligi kuu nyingine hususan under 20, ligi kuu ya wanawake, inabidi ziwe zimekamilisha masuala yote ya usajili. Kwa ligi kuu ya NBC Tanzania, kwa wachezaji mfano wa kimataifa ambao watasajiliwa katika timu hizi za Tanzania, inabidi timu hizo ziwe zimekamilisha masuala ya ITC, yani uhamisho wa kimataifa. So kipindi hicho kikikamilika, kutakuwa hakuna la ziada. Tumeshuhudia timu za Tanzania Yanga, Simba hadi sasa hazijatambulisha wachezaji wa kigeni waliosajiliwa kupitia dirisha dogo la usajili. Tukiangalia zaidi na zaidi upande wa Yanga ndio washatambulisha wachezaji wawili, wachezaji ambao wameshatambulisha wachezaji watatu, lakini wote ni wazawa kama ambavyo nimekujuza ni Abu Twalibu Msheri, Dennis Nkane, lakini pia na Abubakar Salum Sure Boy. Lakini kwa wachezaji wa kimataifa ni bado kabisa timu hizi hazijatambulisha, lakini masuala ya usajili kwa wachezaji wa kimataifa zishakamilisha. Kilichobaki ni kuona wachezaji hao wanatambulishwa. Nimearifiwa hadi sasa Yanga Sports Club imesha nasa saini ya mshambuliaji kutoka El Gouna FC ya Misri au Egypt. Timu ya El Gouna FC ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Egypt ni timu ambayo inafanya vizuri sana. Sasa unaambia kwamba mshambuliaji wake ambaye alikuwa amesaini kandarasi, na ukiangalia mkataba wake mchezaji huyu ni mkataba ambao bado ni mpya mpya. Amesaini mkataba kwa mwaka 2021 na amesaini mkataba wa miaka 4 ambapo angedumu katika timu hiyo ya El Gouna FC hadi mwaka 2025. Lakini kutokana na Yanga Sports Club kuona mchezaji huyo anafaa kujiunga na Yanga na aina yake ya ufungaji, basi moja kwa moja wamevunja mkataba huo. Nikukumbushe kwamba mabosi wa Yanga GSM kwa sasa wanatafuta wachezaji wenye uwezo mkubwa, yani wanawavunjia mkataba ili waweze kuja kufanya vizuri zaidi. Nadhani tumeshuhudia kwa wachezaji kama akina Fiston Kalala Mayele, Aridi Aucho, ni wachezaji ambao wanafanya vyema kabisa. So ni usajili mkubwa ambao waliufanya kupitia dirisha kubwa la usajili, na kupitia hili dirisha dogo la usajili wanapitia pitia tu kuangalia nafasi ambazo zitakuwa zina mapengo au sehemu ambayo wanataka kuongezea mchezaji mwingine ili safu hiyo iweze kuwa imara zaidi. Yanga Sports Club wanaendelea kuimarisha safu yao ya ushambuliaji ili wapate mabao mengi, na tukiangalia hapa tunaenda raundi ya pili ambapo timu nyingi zitaendelea kukaza. Na ukiangalia mchezaji ambaye mshambuliaji ambaye angejiunga na Yanga ni Moses Phiri, lakini Moses Phiri amewagomea Yanga kujiunga nao kwa sasa mpaka msimu ujao. Lakini pia na mchezaji mwingine mshambuliaji ambaye angejiunga na Yanga wa kimataifa, nadhani tunafahamu kuhusiana na taarifa ya Chico Ushindi. Chico Ushindi kutoka TP Mazembe, usajili wake umekuwa ni wa gharama kubwa. Ukiangalia angekuja Yanga kwa mkopo wa mwaka mmoja, lakini gharama zake ni sawa sawa na kumnunua Fiston Kalala Mayele, ndipo kocha akaona hakuna usawa akaachana naye. So Yanga wamehamia kwa mshambuliaji wa El Gouna FC inayoshiriki ligi kuu ya Egypt anayefahamika kwa jina la Amidu Iddrisu. Anafahamika kwa jina la Amidu Iddrisu, ni mchezaji mwenye uraia wa Ghana, na kabla ya kujiunga na timu ya FC El Gouna alianza akitumikia timu ya Chita FC inayoshiriki ligi ya uko nchini Ghana. So mara baada ya kutoka Chita ya nchini Ghana ndipo akajiunga na El Gouna FC ya nchini Egypt, ya nikimaanisha Misri. Nadhani ni taarifa zinazoeleweka, na ukiangalia upande wa Misri ligi yao iko juu zaidi, lakini pia timu za huko zinafanya vyema kabisa. Tukiangalia timu nyinginezo zinazotokea upande huo huwa zinafanya vizuri zaidi, na wachezaji ambao wanatoka ligi kuu za nchini Misri naweza nikasema kwamba ni wachezaji ambao wanakuwa wana uwezo mkubwa. So Yanga wamehamisha rada zao kwa mchezaji huyu Amidu Iddrisu kwa ajili ya kuja kuziba nafasi za washambuliaji ambao walikuwa wanatajwa kujiunga na Yanga Sports Club, akiwepo Moses Phiri wa Zanaco, lakini pia na Chico Ushindi aliyekuwa anatokea upande wa TP Mazembe. Sajili hizo zote kuonekana msimu haiwezekani. Je, unauzungumziaje usajili huu wa Amidu Iddrisu, mshambuliaji ambaye anatoka upande wa El Gouna FC lakini ambaye amewahi kutumikia vilabu kama Chita FC ya nchini Ghana? Usajili huu unaupa big yes au big no? Share kwenye upande wa comment hapo comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.